We're increasingly seeing the militarization of agribusiness sector in Kenya, which are resulting to loss of lives and injuries. But we are demanding the driver, the G4S guard, who is accused of killing Michael, to be arrested and arraigned for the crime that he committed.
Ndo tulipatana place moja, tukapata kuna pikipiki zimesimama kama 10. Nikaenda kuuliza mwenye nimebeba, hizi pikipiki zimesimama hapa kama 10, nikaa zimefunga njia, zinataka aje? As venye alikuwa anaenda kuniongeleshea, ndo tulisikia tumegongwa kutoka na nyuma. Tukagongwa kutoka na nyuma, mimi nikarushwa on the right hand na yeye akarushwa side ya left. Sasa venye alirushwa side ya left, gari ilikuja kaa imemkanyanga hapa hapa hivi kwa tumbo, ingine ikamkanyanga hapa, mguu ya mbele ilimkanyanga kwa tumbo, ingine ilimkanyanga hapa. So after that dereva hakusimama.
Nisaidie tafadhali, nipewe haki yangu, kwa sababu tulitoka huko nikakuja nikaambiwa ni lazima nitafute OB. Nikaenda Ng'ate police station, wanini wao wani ni harash.
Mtabadilishaje kaunti ya Murang'a ikiwa mnaua watoto wa hii kaunti kwa tuhuma kwamba ni wezi? Na huyu ambaye sasa amekufa juzi hakuwa mwizi, kwa ametoka sokoni, maisha yake yamepotea. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la aibu sana.